Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Nimekuwa nikimsikiliza Rais William Ruto akizungumza na vijana wa Gen Z, and I can conclude that that person, that president is a professional liar. Tutazungumza yale ambayo aliweza kuongea, lakini for now let's engage kwa yenye nimeweza kuona hii leo. Sijui wanasiasa watakumbushwa mara ngapi, wanaambiwa kumbuka hili, kumbuka hili, kwamba function ya mazishi inafaa kupewa heshima. Function ya kanisa inafaa kupewa heshima zake. Sijui tutakuwa tunawakumbusha hawa wanasiasa mpaka lini tuwaambie kwamba ikiwa umeweza kuenda upande wa mazishi, waachana na mambo na siasa. Wewe nenda pale, sikiliza jinsi ambavyo waombolezaji wanasema, ujumbe ambao wanatoa kwenda kwa familia. Wewe simama tu na wewe uweze kutoa rambirambi zako, sio lazima uanze kupiga siasa. Kama ni kanisani, wewe mwanasiasa nenda tu keti chini, hubiriwa, toa sadaka yako, na si lazima uweze kutangazia wananchi tumeweza kutoa kiasi fulani. Toa sadaka yako kidogo, nenda nyumbani. And that's what Gen Z wamekuwa wakipigania. Ninataka tuweze kuzungumzia kile ambacho nimeweza kukiona siku ya leo upande wa Nyeri County, kipindi ambapo Moses Kuria alipoweza kulazimika kukatisha hotuba yake kwenye mazishi ya baba yake mwanasiasa na mfanyabiashara Jimmy Wanjigi. Baba yake Jimmy Wanjigi, na yeye alikuwa ni former politician mwenye alikuwa anaitwa Maina Wanjigi. Moses Kuria alikuwa amefika kama muombolezaji kuweza kutoa hotuba yake na kuweza kufariji familia, but alipoweza kuteleza na kuingia kwa siasa alipatana na mambo kama haya. Msikilize.
Ndugu yangu Jimmy, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mabishop wetu wakiongozwa na bishop wetu kutoka kule upande wa Kiambu, Bishop Jenga na bishop wengine, waombolezaji wote, Bwana asifiwe. Nimekuja hapa kuomboleza na familia ya huyu shujaa, na nimekuja hapa kwa sababu historia ya hii nchi haiwezi ikafutika. In the history of this country, the place of Maina Wanjigi is carved in stone. And not just because of contemporary politics as we know it. I remember the generation that worked with Mzee Jomo Kenyatta, and especially the people who laid the foundation stone for the economy. People like Matu Wamae, Maina Wanjigi, and the institutions that they built today could be playing a very important role in the matters of economy we are grappling with. I remember, for example, Maina Wanjigi and the role he played in ICDC. Today we are more concerned about development, barabara, maji. We are talking about... Asanteni sana. Thank you.
Mpigie makofi.
Umeweza kusikia towards the end waombolezaji wakimwambia kwamba Ruto must go. You know, some of the things hawa wanasiasa ndio huwa wanajiembarrass, wanajiaibisha tu bure. Endapo Moses Kuria angeenda tu atoe hotuba yake bila kuweza kuinclude siasa ndani, hangeweza kusomewa, hangeweza kukerwa, hangeweza kuimbiwa Ruto must go. And this is Nyeri, sio Kisumu, Nyeri. You know, Moses Kuria started very well.
Akatoa rambirambi zake, lakini kipindi tu alipoweza kuingia kwa siasa, hapo ndipo waliweza kukosania na waombolezaji. Akalazimika kukata hotuba yake kwa sababu aliweza kuambiwa kwamba rais must go, Ruto must go. Unajua wanasiasa wakati mwingine huwa wapimi ground. Unajua ni juzi tu tumeweza kumaliza maandamano ya vijana wa Gen Z na hata hayajaweza kusettle vizuri, lakini sasa wao wameanza siasa mapema. Ikiwa wewe ni kiongozi, kwa ule muda ambao umeweza kupewa uweze kuwahudumia wananchi, wewe fanya tu kazi. Muda wa siasa utafika, uanze kupiga siasa zako. Hicho tu ndicho Wakenya wanataka. Na ukiweza kuangalia sasa hivi hawa wanasiasa wajaweza kujua kwamba ground imebadilika. Ground imebadilika kivipi? Ground imebadilika kama tumeweza kumaliza siasa, tumemaliza uchaguzi, Wakenya hawataki siasa tena, kitu ambacho wanataka ni maendeleo. But these politicians bado wanazoea kwamba tukimaliza siasa, yani tukimaliza uchaguzi wao wanaendelea na siasa. The likes of Moses Kuria aliweza kuimbiwa Ruto must go. And I'm very sure after here now utaenda kumpata upande wa X ama ukipenda Twitter na kusema kwamba wale ambao waliweza kumheckle walikuwa wamenunuliwa na Rigathi Gachagua waweze kumpigia kelele, bila kujua kwamba ground imebadilika. The Gen Zs are those people whom you can't control. Hao sio watu ambao unaweza ukapanga sasa umefika mahali tu wakusikilize. Hapana, wanataka ufanye jinsi ambavyo wanataka. Walisema hakuna siasa kwa mazishi na hakuna siasa kwa kanisa, na inafaa kuwa hivyo. Kama wewe ulikuwa unafuatilia kile ambacho William Ruto alikuwa anazungumza hii leo Ijumaa ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2024, kipindi ambapo alikuwa anazungumza na vijana wa Gen Z, Ruto was very humble. He was humbled by the Gen Zs. Aliambiwa hivi, sisi ni vijana wa Gen Z, hauwezi ukatualika State House tukuje kukusikiliza. It's either you come to our comfort zone. Kuja upande wa comfort zone Twitter, zungumza na sisi. We don't want to send representatives. Kuja usungumze na sisi tukuambie fanya hili, fanya lile. Ruto was very humble. He has been humbled by the Gen Zs. Gen Z sio watu wa kupanga. And this is how now we want a humbled country. Hii leo kabla hajaenda kuzungumza na vijana wa Gen Z, tuliweza kuona amepiga marufuku wanasiasa usiende kanisani kuchangisha pesa. The way Oscar Sudi amekuwa akitoa milioni 20. Amepiga mwanasiasa yeyote marufuku asiende kuchangisha kanisani. Ameweza kupiga marufuku ile budget ambayo ilikuwa inaelekezwa katika afisi ya First Lady and Second Lady. Hatujui wapi atasema ukweli ama atadanganya, because tumemzoea kama mtu mwenye anadanganya. Unanielewa? So kuanzia sasa hivi we expect a changed government, a changed country. Hata kana kwamba Ruto hataenda kuresign, but hataenda kupata wakati mwema. Akijaribu kufanya jambo ambalo litaweza kuwakera wananchi, lazima atatiliwa mkazo, lazima atapewa pressure aweze kufanya jinsi ambavyo wananchi wanataka. Endapo kuna wanasiasa ambao wataenda kufanya kulingana na jinsi ambavyo akili zao zinawaambia, these Gen Zs are there to straighten them. Wako hapa kuweza kuwanyoosha. Na nielewa? What is your take, ladies and gentlemen? Baada Ya Moses Kuria kuweza kuambiwa hapana, kama umeanza siasa kwa mazishi, Ruto must go. Hatujasahau eti kwamba tulikuwa kwa maandamano. Hatujasahau serikali iliweza kutudanganya tutawapea ajira. Hatujasahau serikali iliweza kusema itapunguza taxes, haijaweza kupunguza. Tutakulazimisha ufanye venye tunataka, Ruto must go. So ikalazimika ama ikambidi akatishe hotuba yake because alikuwa ameanza kuengage kwa siasa. God bless you ladies and gentlemen. Tafadhali piga subscription. Let's meet to the next video.